Bwana, karibu sana mtazamaji wa G&T Online TV. Mbele yako ni Wilson Huruma, MZEE wa JAMBIA, ambaye tuko naye tupate kuzungumza machache sana kuhusiana na soka na hususan ligi kuu ya Tanzania ambayo leo hii inaendelea kwa mchezo mmoja, Young Africans ambayo imetoka kwenye michezo ya kimataifa, mchezo wake wa kwanza dhidi ya Asas, ushindi wa goli 2-0. Leo yuko na kikosi cha KMC. Tutaangalia hali halisi ya kikosi cha Young Africans, vipi kinaweza kikateka taji la NBC Premier League msimu wa 23-24. Wilson Huruma yuko hapa naye atafunguka aseme anaiona vipi Young Africans. Kaka, mambo vipi?
Bomba.
Maendeleo yako vipi?
Shwari shwari.
Salama?
Bomba kabisa.
Ligi kuu NBC Premier League kwa Young Africans leo ndo wanaanza kazi. Namna ambavyo nakiona kikosi cha Young Africans, umekishuhudia michezo ya ngao ya jamii, lakini pia mchezo mmoja wa ligi ya mabingwa barani Afrika leo wanarudi NBC na KMC. Vipi Young Africans, tutegemee kuwa ile ya moto ambayo tulishuhudia misimu miwili nyuma?
Yanga watashinda mechi. Yaani unless itokee vitu vingine ambavyo ni surprise. Unajua mpira wa miguu ndio maana tunaupenda. A lot of surprises zipo. Sio? So inaweza katokea surprise. KMC wakaja na plan, lakini kwa mazingira yote ni kwamba Young Africans wana asilimia 90. Yes, asilimia 90 ya kushinda huu mchezo. Asilimia 90 inakuja kwa sababu ya historia, kwa sababu ya quality ya players ambao wako nao, kwa maana ukifanya comparison ya timu zote mbili, lakini pia mazingira ya ligi. Yeye ni mpinzani mkubwa wa Simba kwenye mbio za ubingwa. Simba ametangulia kileleni, yuko na alama 6. So manake inamwacha Yanga bila ya kuwa na option nyingine zaidi ya kupata alama 3 kwenye mechi ya leo. So Young Africans inawapa nafasi kubwa sana. Nimeona KMC mechi yao ya kwanza dhidi ya Namungo, brilliant football kwa namna alivyokuwa anacheza. Molin ni moja kati ya coaches ambao wanaamini mno kwenye mbinu na hii soka ya kisasa. So unaona plan timu inavyojenga mashambulizi na nini, lakini dhidi ya Young Africans manake wanakutana na opponent bora kulikoni wao kwenye aspect nyingi tu. So of course it's up to Molin, yeye ni kocha anapaswa kufanya adjustment ili kuweza kuwakabili Young Africans. Anapaswa kujua strengths yao iko wapi. Kwa mwisho wa siku Young Africans anaweza kuwa bora historically, lakini ndani ya dakika 90 KMC wakaja na proper plan wakaondoka hata na sare, kwa sababu kwa KMC hata sio hata ashinde mechi, kwake hata sare tu atakuwa ameachieve kitu kikubwa kulikoni Young Africans. Na kwa sasa ukiangalia Young Africans, eneo kubwa ambalo wana struggle nalo of course ni eneo la kufunga magoli. Hawafungi magoli mengi sana. Nafasi of course bado zinatengenezwa. The likes ya Aziz Ki, Max Nzengeli watengeneza nafasi, lakini bado utumiaji wake umekuwa ni wa kiwango cha chini. So pengine KMC kama game plan yao itaendelea kuwa hapo, kuwa kutengeneza plan ambayo inaweza ika frustrate Young Africans kutopata nafasi nyingi za kufunga, na kwa rate yao hiyo ufungaji, basi probably wanaweza kupata kitu.
Vipi sasa Wilson Huruma, kilio kikubwa na kelele kubwa kwa wadau wengi wa soka ni namna ambavyo safu ya ushambuliaji ya Young Africans inashindwa kutumia nafasi nyingi ambazo zinatengenezwa na kikosi. Hii inaweza kuwa ponapona ya KMC?
Nimesema inawezekana kama plani itakuwa ni nzuri kwa mwalimu wao, na akahakikisha kwamba hata wale watumiaji wa zile nafasi chache na zenyewe hazipatikani, still bado inawezekana ikawa ni eneo nzuri la KMC kuweza kuanzia na kupata chochote kwenye hiyo game. So it's true, inawezekana.
Kwa namna ambavyo unaitazama ile safu ya ushambuliaji ya Young Africans na wakati ambao kelele zinaendelea, yamekuwa yakitajwa majina kusema na kuongezwa mtu kwenye eneo la ushambuliaji. Kwanza nataka nisikie kwako Wilson Huruma, ni kweli ile safu ya ushambuliaji haitoshi kwenda kwenye mashindano ya 2023-24 kuelekea msimu mashindano yote walionayo?
Wameongeza watu. Wameongeza watu, alikuwepo Kennedy, alikuwepo Mzize, ameongeza Konkon kwenye eneo la kushambulia. Wameongeza Skudu, Makudu Bela.
Yeah, Skudu pia.
Wameongeza Pacome Zouzoua, wameongeza pia Max Nzengeli, wameongeza flair ya Yao Yao kama fullback, kwa sababu Yao Yao ni tofauti na kile ambacho Kibwana alikuwa anawapa season iliyopita.
Maxi.
Huyu ameongeza kitu kwenye namna timu inashambulia, so ameongeza kitu kwenye ushambuliaji. So nafikiri Young Africans inawezekana solution ya wao kufunga magoli isiwe sokoni. Inawezekana ikawa ni ndani ya timu na solution ikapatikana kwenye kiwanja cha mazoezi, kwa sababu hivyo ndio namna ambavyo coaches watafuta majibu ya maswali magumu ambayo yako kwenye timu zao. So it's either uende sokoni au kwenye kiwanja cha mazoezi. Lakini kwa Young Africans nao ninavyoona, maybe it's not necessarily waende sokoni. So unaelewa? Solution ya kufunga magoli bado nafikiri wanaweza wakaitafuta kwenye timu yao. Inawezekana wasipate mtu wa kufunga 17 plus goals kwa msimu kama Mayele, lakini goli zikawa distributed across ile safu ya ushambuliaji ya Young Africans.
Namba 7 anafunga, 10 anafunga, 11 anafunga.
Yes, ukipata Skudu akikupa 8 10, sawa. Ukapata Max akakupa 8 to 10, Azizi akakupa 8 to 10, Musonda akakupa 8 to 10, Mzize akakupa 8.
Unazungumza zaidi ya magoli 50 hapo. Kwa nini usitimize malengo?
Unazungumza magoli mengi, sio?
Yeah.
So ni namna ambavyo kocha yeye anaona. Sawa, Konkoni yule akicontribute goli 9 kwa msimu, Yanga itafunga goli nyingi kuliko hata za msimu uliopita. Kwa sababu msimu uliopita Yanga walimtegemea zaidi Mayele kwenye kufunga. Hao wengine maeneo mengine contribution ilikuwa ni ndogo sana. Kina Morrison goli 5, sui Moloko sui goli 2, Kisinda sui, si umeelewa? So watu ambao walikuwa wanamzunguka Mayele walikuwa hacontribute kwenye magoli. Umeelewa? So it's up to kwa Gamondi sasa kuhakikisha kwamba anatengeneza target kwa hawa wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la mbele. Sawa, kumwambia Max ukifika eneo la kufunga, funga. It's not necessarily hiyo tu akili ya kutengeneza, no, score, funga. Ampe target kwamba kwa season hii nataka unipe 10, mtu mwingine 10, mtu mwingine 10, aweke hizo target kwa wachezaji kuzifikia. Nafikiri Yanga bado wanaweza wakafikia target.
Lakini kwa siku hizi za karibuni Simon Msuva amekuwa akihusishwa sana kwenye kikosi cha Young Africans. Kama itatokea akaenda kwenye kikosi cha Young Africans, unaona anatibu hii shida?
Of course Simon ana uwezo mkubwa wa kufunga. Ameprove hilo national team, ameprove hilo kwenye vilabu ambavyo amekwenda nje ya Tanzania. Of course Simon anakupa goals, sio? Lakini nafikiri kwa sasa issue ni yeye anataka kulipwa shilingi ngapi? Kwa sababu Msuva ameshaambia mimi nina price. Na price yangu sasa Yanga na Simba you can never afford. Umeelewa? So Simon yuko na management ya kwake, anasema yeye ana price ya kwake. Mbonyie hamwezi ku afford. Kwa sababu kama Yanga ni kumsajili Simon wangeshafanya hivyo siku nyingi. Wameshazungumza na viongozi kwa muda mrefu. So Yanga Simba kwa sasa hawezi kumafford Msuva.
Kwa hii lazima tukubali tu shughuli ya Msuva imeisha.
Hawezi kumafford. Hawezi kumafford Msuva.
Da Young Africans mchezo wake leo wa kwanza dhidi ya KMC, tayari Simba yuko juu pale kileleni kwa alama 6. Ulivyomtazama Simba kwenye mechi mbili, moto wake unakupa matumaini unaweza kwenda msimu mzima au kuna dalili zozote za kukata njiani?
No, mimi nilipanga nishamtaja bingwa wangu wa msimu. Yes.
Bingwa ni nani?
So ni utabiri, utabaki ni utabiri, lakini nimeshafanya hivi, nishatoa prediction yangu ya msimu.
Sawa, Wilson Huruma, mimi ni kutakia kila laheri, maana naona huko hai hai sana, majukumu ni mengi.
Ya kweli. Yes. Tuende tukajenge nchi.
Majukumu. Naenda kumwangalia mwananchi leo.
Shughuli. Of course, Yanga saa moja. Yanga saa, no, mimi Chamazi siwezi kuwepo kwa sababu nina majukumu mengine, lakini ikifika saa moja nitapata saa kuangalia.
Mapema tu. Lazima ukae sehemu. Lazima ukae sehemu.
Yeah.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana.
All the best.
Shukrani sana bro.
I know.
Ni Huruma ambaye tumezungumza naye hapa kuhusiana na Young Africans ambaye leo anaenda kumvaa KMC kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League. Bwana, mimi ni Sostenes Ndunguru, nilikuwa na Wilson Huruma, mzee wa Jambia.
Tunamaliza kama hivi, endelea kutufuatilia.